Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu sana siku hii nyingine tunakutana hapa asubuhi hii kumekucha salama. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na moja kwa moja nisikupotezee wakati, nianze kukunyambulia kukudavavulia magazeti yetu haya hapa. Gazeti hili hapa la Mwana Sport ndio la kwanza, wanakuambia Nabi afumua ukuta Yanga, bilionea ajifungia na mastaa Biashara United kazi, anakuambia wanayo. Hii ndio Simba bwana, wanakuambia Banda Sesko Bala Boko kumbe, anakuambia wamo mastaa wategemea penalty, anakuambia Kapombe atupia. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, Mwana Sport imepambwa na wana Simba hapo. Gazeti la Mwananchi wao wanasambia kwamba soko lingine la ungua moto jijini Dar es Salaam, vilio zaidi kwa polisi, wawili wafariki dunia Morogoro, Tabora, ikidaiwa ni kipigo wakiwa maabusu. Anakwambia ndugu wa marehemu waja juu wakihoji sababu, mamlaka zaingilia. Anakwambia Hananja sikuwaza kuoa bali utajiri, kitendawili kuteguliwa kotini leo hii hapa. Mambo ya mpira yapo mpenzi mtazamaji. Basi gazeti la Majira pia wanakwambia zimamoto wazusha patashika Songea pale, jaji mkuu asisitiza huduma ya upatikanaji haki, jeshi la Ufaransa la waua mgambo 40 Burkina Faso. Ngorongoro yaibua viongozi wa dini, wanakwambia wadai wameshtukia mbinu za wanasiasa dhidi ya wafugaji wa Kimasai, watoa angalizo watetezi wa haki za binadamu wajitosa wataka tume. Pia nakwambia hapa polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Ukame waua mifugo 25,000 Kiteto pale. Majira ukurasa nyuma nakwambia Simba yaanza kugawa dozi, yapiga mabao 3-1. Habari Leo wanasema pia TPA TRA zavunja rekodi za mapato, miradi ya Ufaransa ya ajiri kwa watu kama 1885 nchini. Dr. Ndumbaro ataja suluhisho Ngorongoro. Ukurasa wa nyuma anasema Simba moto kimataifa, Nabi aitahadharisha biashara. Nipashe wanatupasha kwamba sakata Ngorongoro la wagao wa bunge, spika aombwa kuunda kamati teule. Ukame ulivyoua mifugo 25,000, soko jingine Dar es Salaam kuteketea kwa moto, laleta hasara. Ukurasa nyuma anasema Simba yaanza kwa kukaa kileleni kafu pale. Gazeti la Uhuru wanasema Rais Samia aungwe mkono, huyu ni Shekifu kichanga cha siku 4 cha ibwa wodini, kikongwe cha miaka 100 cha shukuru kurejeshewa ardhi iliyoporwa. TANESCO ZECO za kubaliana mkakati uchumi blue. Mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni. Wananchi watakiwa kujilinda dhidi ya tembo. Dr. Mwinyi anakwambia awasa waandishi wa habari Zanzibar. Ukurasa wa nyuma Simba ya kimataifa mnyanjani kuzalisha wachezaji, serikali kukuza tasnia ya filamu. Jamvi la habari ili hapo nakwambia Majaliwa hatua Ngorongoro kuangalia hiyo sekta inakuwaje. Wanahabari watishwa kinachoendelea Ngorongoro. Jaji mkuu asisitiza utekelezaji wa ardhi. Watalii bara na visiwani waongezeka. Haya, ukurasa nyuma nakwambia Chris Brown ashtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Simba Sport Club kimataifa yafanya yake kwa Mkapa. Tamufo yaandaa maombi maalum ya kumwombea Profesa J Pabo ammaliza Bernard Morrison. Ukurasa mbele kabisa gazeti la Wamachinga nakwambia wewe watetezi wetu ndo hawa hapa. Mama Samia waziri mkuu Makamu wa Rais, nimechoka kusikia ajali za moto. Huyu ni RC Makalla. Majaliwa kufanya mkutano Ngorongoro leo hii hapa, wafanya kazi 12 Azam Media wapata ajali Kitonga pale mlima. Hofu wa wanahabari kuinusuru Ngorongoro, aliyesababisha mauaji kanisani amekamatwa. Simba ya wapiga Aseki mabao 3-0. Mastaa Simba watengewa bilioni 1.4. Zari athibitisha ni mke bora. Raia Mwema wanakwambia matibabu ya Profesa J, serikali Chadema wamwaga mamilioni. Makada Chadema wakusanya milioni 22, serikali yatangaza kugharamia kila kitu. Wanakwambia moto tishio nchini, shule soko vya ungua. Dar es Salaam ni soko la sita ndani ya miezi 7. Makala CCM wazodoana msibani. Makada wa CCM wazodoana msibani. Ukurasa wa nyuma nakwambia Chelsea bingwa wa dunia FIFA. Boko amerudi tena Aseki Msosi. Wanakwambia shika filimbi kachezeshe. Uwanja wapewa jina la Sadio Mane. Haya bana, magazeti ndio haya mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Blue Monday, Jumatatu tarehe hii ya 14 mwezi wa pili. Wanakwambia siku ya Valentine Day mpenzi mtazamaji, lakini kazi ni kama kawaida, maisha yanaendelea. Hii Valentine Day haipo serikali, ipo kimahusiano. So watu kazi kama kawaida, labda baada ya kazi ndo kinaendelea na ratiba zingine. Nikutakia asubuhi njema na nikutakia siku njema ya Valentine Day.